Ebana, kwa mara nyingine tena msanii Menina amefunguka kuhusiana na yote ambayo ameyapitia katika maisha yake kabla ya kifo cha mume wake pamoja na mtoto, lakini hata baada maisha yake yamekuwaje, kwa sababu masimango pia yamekuwa mengi. Of course the first time watu wengi sana walikuwa wanamuonea huruma Menina kwa mapigo ambayo ameyapata. Just imagine umefiwa na mume, haujakaa sawa, miezi michache tu imepita, umekuja kufiwa na mtoto ambaye alikuwa hajatimiza hata miezi 6. Of course alikuwa na miezi 6 tangu aweze kuzaliwa, hata mwaka hujafika, mtoto huyo na yeye akafariki. Watu wakawa wanamtia moyo Menina, lakini sasa watu wakaanza kuonyesha ile hasira yao mara tu baada ya Menina kututambulishia mwanamume mpya, kwa maana kwamba ameingia kwenye mahusiano mengine after all, yani kutokana na baada ya yote kutokea, lakini ameamua kukunguta mavumbi na kunyanyuka na kuendelea na safari yake tena, kwa sababu hata kama umepitishwa hautakiwi kubaki hapo hapo, maisha mengine pia yanatakiwa kuendelea. Na Menina alimaliza ida yake, ila watu waliamua kumvamia na kumwambia, hivi wewe uone uchungu, siku ngapi tu, yani miezi mingapi tu imepita, mwanaume wako hata mwaka hajafikishwa, umeingia kwenye mahusiano yako, umeingia kwenye mahusiano mengine. Yani watu walimsema sana Menina, na bila shaka kama ni mfuatiliaji mzuri wa channel hii basi utapata, basi natumai umepata kusikia yale ambayo nilishawahi kuzungumza kuhusiana na ile posti Menina alivyoposti ile video clip akiwa anabebika na yule mwanamume, huku akisema kwa sasa amepata tulizo la moyo wake, na anakuambia kwamba huyu alikuwa anamngojea kipindi kirefu sana, alikuwa akimwambia hapana, lakini the right time kwa yeye kumkubalia na kumwambia ndio. Kwa hiyo inamaanisha hata kipindi ambacho Menina alikuwa kwenye mahusiano mengine, huyo bwana alikuwepo. Kwa watu walivyoielewa hiyo, ndo maana wakatafsiri hivyo ambavyo ametafsiri wao kwamba alikuwa tu anasubiria labda mume afe, mtoto afe, then aendelee na mengine. Unafahamu vile maneno ya watu. Sasa kupitia kipindi cha Lavidavi usiku ule alikuwepo pale Menina na akatuambia yale yote ambayo hatukuwahi kuyafahamu. Unajua kuna interview fulani hivi ambayo alizungumza siku ile ambayo The Queen is Back, alikuwa ameachilia nyimbo zake kadhaa mara tu baada ya yote kutokea. Unaona, ile akaipa jina la The Queen is Back. Alizungumza pale, lakini haikuwa deeply kama hii ambavyo amezungumza. Jamani, Menina anatuambia mume wake kabla ya kufariki alikuwa anaona kabisa. Yani kuna vitu ambavyo alikuwa anamwambia Menina, alijitabiria, not kujitabiria. Yani kuna vitu ambavyo alikuwa anaviona kwamba mimi nitafariki. Na alikuwa akimpa usia mara kwa mara, anamwambia na kuonea huruma. Menina anakuambia nikimuuliza kwa nini unasema hivyo, anasema kuna vitu vingi sana anaviona, kuna vita nyingi kubwa sana anayopigana nayo ambayo yeye Menina hawezi kuiona. Na alisema kabisa kwamba nitakapoondoka mimi natamani na mwanangu anifuate. Kwa hiyo kifo cha mume wake anatuambia kwamba alikiona ama alikuwa anakifahamu, na hata mtoto wake pia, baba yule alivyofariki alisema kabisa kwamba mtoto wangu atanifuata, na ndio maana ameweza kuondoka. Ngoja nikupitishe kwa Menina alivyokuwa anazungumza baadhi ya vitu tu, huku hakuacha lile swala la yeye mahusiano yake na Mwijaku yalikuwaje, kwa sababu unafahamu kuna kipindi alikuwa kwenye mahusiano na Mwijaku. Sasa Menina amekiri kwamba ni kweli yupo kwenye mahusiano kwa sababu ya ile clip ambayo tuliona, na kwake haina shida hilo kwa sababu yeye bado ni binti mdogo na hayuko tayari kuitwa mjane. Ametuambia hivyo kwamba yeye bado ni binti mdogo, hayuko tayari kuitwa mjane, kwa maana kwamba unakaa bila mume kiasi kirefu ama muda mrefu, wakati ili kuepukana na zile dhambi za uzinzi nini nini, basi beta kuingia kwenye mahusiano, na kama kuolewa tena unaweza ukaolewa kwa sababu maisha mengine lazima yaendelee. Lakini anakuambia kwamba hata mume wake alimwambia endapo nikiondoka leo natamani uingie kwenye ndoa ili mimi usizidi kuniumiza huko ulipo, kwamba upate stara nyingine uweze kujisitiri. Bana, sio kwamba uko na huyu uko na huyu uko na huyu, yani upate mwanamume mwingine wa kutulia naye. Kwa hiyo yote anayofanya ni kwamba hata mume wake alishamwambia hivyo hata kabla ya kufariki. Kwa hiyo hapa Menina anakuambia kwamba yeye ni binti mdogo, hayuko tayari kuitwa mjane, na ndio maana ameingia kwenye mahusiano hayo ambayo alitutambulishia juzi ama alitupostia juzi. Lakini anakuambia mume wake alivyofariki ama kuondokewa na mume wake kumemuumiza sana, kwa sababu mume wake alikuwa akipenda kuzungumza mambo ya kufa kufa, kwamba nitakapokufa ama nitakapotangulia. Alikuwa anazungumza hivyo vitu kwamba nitakapokufa au nitakapotangulia. Kabla hata alikuwa akipenda kuzungumza hayo maneno kwamba alikuwa Anamwambia Menina kwamba nakuonea huruma, anamwambia kwamba Menina anamuuliza why, anasema najua I will leave in time soon, yani kwamba naweza nikaondoka, najua nitaondoka muda si mrefu, yani hivi karibuni, lakini kama nitakapoondoka naomba usifanye vitu vibaya, naomba upate stara nyingine baada yangu. Kwa alikuwa anamwambia nitakapotangulia baba. Yani anasema hata kabla ya kuondoka alikuwa anamwambia na kuonea huruma, na hata akasema nitakapotangulia, kwa sababu nitaondoka hivi karibuni, kwa hiyo nitakapoondoka naomba usifanye vitu vibaya, naomba upate stara nyingine baada yangu. Kwa alikuwa anasema atakapoondoka asimpitishe kwenye dhambi, yani Menina asimpitishe kwenye dhambi kwa sababu hataki aumie kule atakapokuwa. Na anasema kabisa kwamba kuna vitu vingi vinaendelea mke wangu, siwezi kukuambia. Kwa yote ambayo alikuwa anayazungumza katika ulimwengu mwingine, alikuwa anaona kabisa vita ambayo alikuwa anapambana nayo. Kwa hiyo hayo yote tutapata kuamini kwamba hapa Menina si sababu ama chachu ya yule mwanamume kufariki, kama vile ambavyo ile story ilizagaa sana kipindi kile yule mume wake alivyofariki. Ndugu alikuja juu kweli, Menina ulikuwa unamfungia mume wako Menina, 1 2 3. Kwa Menina anakuambia mume wake marehemu huyo alikuwa akimwambia kama akiondoka anataka pia na mtoto wake amfuate. Yaani nitakapoondoka, just imagine leo na mtu anakuambia hata bado hajafariki, anakuambia mimi nakaribia kuondoka, na nitakapoondoka fanya 1 2 3, katika hali tu ya kawaida. Je, umeshawahi kukutana na hiko kitu na uli experience kitu gani? Hali ya uoga ilikuingia ama ni vipi? Kwa anamwambia mume wake alikuwa akimwambia kwamba nikiondoka nataka na mtoto wangu pia anifuate. Anasema Menina nikiuliza, anasema mke wangu vitu ninavyoviona mimi wewe huwezi kuviona. Na Menina anakuambia hata wakati anakata kauli mume wake alikuwa anasema kwamba nampenda mke wangu, nampenda mke wangu, nitapenda nikiondoka na mtoto wangu anifuate, anapigana vita ambazo wewe huwezi kuziona. Alikuwa anazungumza hivyo kwamba mume wake alikuwa anazungumza kwamba mimi napigana vita ambavyo wewe huwezi kuviona, lakini end of the day nitakapoondoka natamani hata mtoto wangu mimi afanye nini, aweze kunifuata. Hayo maneno Menina ametueleza kwamba hayo ndo mambo ambayo alikuwa anakutana nayo. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini mume wake alikuwa anaona hivyo vitu? Hatujui. Naamini kwamba Menina mwenyewe anaelewa vitu vingi sana. By the way, ameeleza kuhusiana na mahusiano yake pia na Mwijaku. Yes, amekiri kwamba kuna kipindi alikuwa na Mwijaku kwenye mahusiano, lakini ni kipindi ambacho Mwijaku alikuwa kidogo amekorofishana na mke wake yule. Kwa kile kipindi ambacho alikuwa na mke wake mbali, ndo akaingia kidogo kwenye mahusiano na Menina, lakini ikatokea lile varangati pale kati, Menina akataka kuondoka, unaona, akataka kuachana naye, lakini yule akatishia kuvujisha zile video ambazo kipindi kile stories zili trend kweli kweli na mambo mengine kama hayo. Kwa wale ambao walikuwa wanauliza kwamba Menina na Mwijaku vipi vipi vipi, kwa sababu kuna kipindi walikuwa wanaonekana kweli wakiwa pamoja. Kwa kile ni kipindi ambacho pale Mwijaku aliachana na mke wake, lakini sasa hivi tumeona amerudiana na wanaendelea kulea mtoto wao. Lakini the main point ni kwamba hapa Menina anatuambia kwamba mume wake alikuwa anakiona kifo chake, alikuwa amekiona, na mara kwa mara alikuwa anamwambia nakuonea huruma, yani kwa sababu nitaondoka hivi karibuni, lakini nikiondoka natamani upate stara, usifanye vitu vibaya, mimi nikapata shida huko nitakapokuwa. Kwa hiyo naomba ujisitiri vizuri, upate stara, kwa maana ya kwamba upate mwanamume mwingine ambaye utakuwa naye, lakini pia nikiondoka nataka niondoke na mtoto wangu. Na ni kweli hata miezi 4 sijui kama imekata tangu mume afariki, mtoto naye akamfuata. Anakwambia Menina alikuwa anapitia katika wakati mgumu na hakuna ambaye anafahamu. Na hata historia ambayo ameshare na Diva siku ile au usiku ule, anakwambia kwamba hajawahi kumwambia mtu yoyote yule zaidi ya wanafamilia wake ndo wanafahamu hiyo issue. Kwani mazingira ambayo amepitia Menina ni magumu, usiyasikie tu hivi ukachukulia kwa wepesi, lakini endapo yangekutokea mambo kama haya, sidhani kama ungekuwa unalala. Kila ukilala ukishtuka ukiamka unasikilizia mapigo ya moyo ya mume wako kwamba hapa ni vipi, kwa sababu mbona anakuwa anaongea habari za kifo kifo mara kwa mara. Na yani uoga lazima utaingia tu kwa sababu ya vitu kama hivyo. Je, wewe ungeweza, yani ungeyaweza kuyaishi maisha ambayo alikuwa anapitia Menina ya mume wake kumwambia habari hizo kila siku? Hebu drop comment yako niambie hapa, lakini.